Mtazamaji, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu baada ya kufukuta katika mitandao ya kijamii kuhusu taarifa mbalimbali zinazomhusu naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Pauline Filipo Gekul kule mkoani Manyara, hasa katika mji wa Babati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Novemba 25 ametengua uteuzi wa naibu waziri wa wizara hiyo ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Philip Gekul. Katika taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu imeeleza hivyo na haikutoa taarifa nyingine kuhusu aliyeteuliwa mbadala wa naibu waziri Gekul. Na taarifa mbalimbali zilichochewa katika mtandao wa kijamii hasa mtandao wa X ikielezwa mengi zaidi kutokana na changamoto za kisheria na changamoto mbalimbali zilizotendeka hasa katika mkoa wa Manyara ambapo mbunge Gekul anatoka. Imezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na aliyekuwa akizungumza zaidi na kutoa taarifa mbalimbali zenye ushahidi tata ni aliyewahi kuwa meya wa Ubungo jijini Dar es Salaam Boniface Jacob, na taarifa nyingine zikielezwa zaidi kuhusiana na kile ambacho kinasadikika huenda ndiyo sababu ya kutenguliwa kwa uteuzi wa naibu waziri huyu wa Katiba na Sheria ambaye amedumu kwa takribani kipindi kifupi tu, Pauline Gekul. Na Mimi Online TV nazidi kufuatilia taarifa za kina na zenye undani halisi kuweza kukupa yale yaliyojiri zaidi. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Mtazamaji, fanya kusubscribe, kulike pamoja na